أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunawakumbusha kwamba darsa yetu ni kuhusu masala ya ustaarabu, na lengo ni kuzungumza ustaarabu wa Waislamu na ustaarabu wa Kiislamu na ustaarabu usiokuwa wa Waislamu na usiokuwa wa Kiislamu, na kuzungumza tofauti zilizokuwepo baina ya staarabu hizi tofauti tofauti. Kwa kirefu tumezungumza katika darsa takriban 8 zilizopita juu ya mambo yanayojenga ustaarabu wa watu. Na kwa wale ambao hawakuwepo katika darsa zilizopita, tunapozungumza kuhusu ustaarabu alhadhara, tunazungumza kuhusu maisha ya kijamii, maisha yaliyostawi, maisha ya pamoja, maisha ya kutegemeana, maisha ambayo watu wanaishi pamoja na wanajijenga pamoja kufikia mafanikio yao, kufikia malengo yao. Na tunasema kwamba kuna mambo yanayojenga jamii au yanajenga ustaarabu, tukasema ni ile nafasi ya kijiografia au ya uchumi wa watu, na hili tumelieleza kwa kirefu sana. Kisha baada ya hapo tukaanza kuingia katika suala zima la akhlaq, maadili na tabia njema, namna gani zinajenga ustaarabu. Sasa mulahadha hapa kabla ya kuendelea na darsa yetu ni kwamba kuna uhusiano mkubwa sana baina ya mambo yote haya katika Uislamu. Kwa wasokuwa Waislamu hilo ni swala jingine, lakini katika Uislamu ustaarabu wa jamii ya Kiislamu kujengwa na shughuli za kiuchumi na wakati huo huo kujengwa na maadili, yani akhlaqi, ni vitu ambavyo vinabebana. Na vinabebana kwa sababu hakuna uchumi sahihi unaokubalika Kiislamu kama uchumi ule hauna akhlaqi. Na hilo tunalisema kwamba mtu kutizama katika uchumi maslahi yake tu ni kukosa akhlaqi katika uchumi. Na mara nyingi tunazungumza kwamba katika kila jambo unapokuwa na ilmu bila akhlaqi ni maafa. Kama ilivyokuwa leo hii dunia inaangamizwa na ilmu. Kinachoangamiza dunia leo hii ni elimu.
Ukizungumza mabomu ya nyuklia ni elimu. Ukizungumzia silaha mbalimbali za maangamizo ni elimu. Ukizungumzia makasino na kamari za kisasa ni sayansi na ni teknolojia katika kumwasi Mungu. Kwa hivyo ni elimu. Kwa hivyo kama jana palikuwa na kamari tunaweza tukaita ya kienyeji, sasa hivi kuna kamari ya kisasa. Lakini kitu gani kimeitengeneza kamari ya kisasa? Ni ile teknolojia ya kisasa. Kitu gani kimetengeneza teknolojia? Ni uwezo wa elimu wa watu, yani sayansi yao. Kwa hivyo teknolojia ni zao la sayansi, kukua kwa sayansi. Sasa Uislamu unasema kwamba maadili ni moja katika ile mihimili mitatu ya dini ya Uislamu. Na ustaarabu au jamii ya Kiislamu ikikosa maadili inakosa ustaarabu wake. Sasa Mungu anaposema kuntum khaira ummatin, nyie mmekuwa ni umma bora. Kwa nini? Kwa sababu tu ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnasimamia maadili. Pale pa kuamrisha mnaamrisha mema, pale pa kukataza maovu mnakataza. Kwa lugha nyingine, ule ubora wenu utatoweka patakapotoweka sifa hii katika jamii ya Kiislamu, kama ilivyokuwa sasa hivi jamii ya Kiislamu, kwamba hakuna anayeonywa akakubali. Si mzazi wa jirani anaweza kumuonya mtoto wa jirani kisha yule jirani yake akakubali, na kila mmoja na lake, kwa maana ya kwamba ya mwenzake hayamuhusu. Sasa nataka katika hili turudi katika nukta muhimu sana. Nukta gani? Social capital, rasumali lijtimai, rasilimali jamii. Tumezungumza ni uchumi, ndio maana ikaitwa rasilimali, na kwamba jamii inaposhikamana kwa vigezo tulivyovielezea huko nyuma huwa ni nyenzo ya kiuchumi. Lakini nyenzo hii inahitajia akhlaqi. Akhlaqi ndiyo kitako cha nyenzo hii kinachoweza kuibeba. Sasa ili kuelewa haya, tuitizame jamii ya kwanza. Jamii ya kwanza ni ipi? Ni familia. Kisha baada ya familia unatoka katika jamii kubwa zaidi. Kwa hivyo tuna familia. Huo ndio mkusanyiko wa kwanza. Kwa sababu unapozungumza familia unazungumza mkusanyiko. Unapozungumza jamii unazungumza mkusanyiko wa watu. Sasa mkusanyiko wa watu wenye malengo mamoja unaanzia wapi? Unaanzia kwenye familia. Kuna baba, mama, mtoto au watoto. Hiyo ndio jamii ya kwanza. Kisha jamii inakuwa kwamba ukitoka nje tu unakwenda wapi wewe? Unakwenda msikitini, kule kuna jamii, yani mkusanyiko. Unakwenda shule, kule kuna jamii, mkusanyiko. Unakwenda kiwandani, kazini, kule kuna jamii, mkusanyiko. Unakwenda kijiweni kwa watu wa rika lako, kule kuna jamii, kuna mkusanyiko. Kisha jamii kubwa ni hii nchi iliyokuwa chini ya mamlaka mamoja, kwa maana kuna ardhi, kuna watu, kuna utawala. Na hiyo ndio maana ya nchi. Alafu kuna jamii ya kimataifa, kwa maana walimwengu wote na uongozi wa kimataifa. Hawa ndio binadamu. Sasa mambo yote yanaanzia wapi? Yanaanzia pale kwenye familia. Na hatuwezi kuyasoma haya tukayaelewa vizuri bila kuifahamu sasa familia ya Kiislamu namna gani inatengeneza ustaarabu wa Kiislamu. Katika kufahamu hilo ni lazima ufahamu kwamba isiyokuwa jamii ya Kiislamu ina familia ya sampuli gani? Lakini na Waislamu wenyewe nje na Uislamu kwa sasa hivi familia zao ni familia za Waislamu au za Kiislamu? Kwa hiyo ile miundo wanaita miundo ya familia iko aina nyingi. Kwanza kuna al-usratu nawawiya, nuclear family. Kuna baba, kuna mama, pengine kuna mtoto. Hii ni familia ndogo. Swali, je, familia ya Kiislamu ina sura hiyo? Huu ni muundo wa jamii gani? Ni ustaarabu wa jamii gani? Jamii ambayo mjomba hahusiki, babu hahusiki, shangazi hahusiki, ammi yako hahusiki, yeye na yeye ana ya kwake. Akija kwako ni mgeni, ndio yale ambayo sasa hata kuna viroba siku hizi vinaitwa shangazi kaja, kwa maana ya kwamba shangazi huja tu na kuondoka, kwa sababu si sehemu ya familia na hatakiwi kuingilia yale mambo na kuwa anashirikishwa. Hapo ndipo ustaarabu unapoanza kimaadili na kuijenga hiyo social capital. Sasa hii familia ndio tunao sisi Waislamu leo hii. Lakini tumesema mara nyingi kuna ustaarabu wa Waislamu waliovaa, lakini kuna ustaarabu wa Kiislamu. Huu si ustaarabu wa Kiislamu wa kuwa na familia ambayo ni baba, mama na mtoto au watoto tu, ambayo inaitwa ni familia ndogo. Kwa sababu ukitizama namna ambavyo wazee wamehusishwa katika matatizo ya mke na mume, utajua kwamba wazee ni sehemu katika familia. Ukijua mgao wa mirathi katika Uislamu, yale matabaka, tabaka la kwanza, tabaka la pili, tabaka la tatu, utajua nafasi ya mama na baba katika familia yako wewe, wewe na mkeo na watoto. Na ndio tukasema mara nyingi kwamba familia ya Kiislamu ni kubwa, ina walimu wengi, ina waongozaji wengi, ina waonyaji wengi. Na kawaida tulivyokuwa sisi kiasli, hata yule baba, na ndivyo ilivyokuwa Kiislamu. Sikilizeni hukumu hii. Yule baba yako wewe aliyekuzaa ambaye yuko hai, unapotaka kumuozesha kijana wako wa kiume, ukamchagulia mke, kisha na baba yako ambaye ni babu yake yule kijana wako akamchagulia na yeye mke, yupi mwenye nafasi zaidi? Baba, babu? Kwa nini iwe babu? Kwa sababu ya nafasi yake katika ile familia. Baba yako ana haki gani katika mali yako? Ukiyajua hayo kisheria, utafahamu kwamba baba ni sehemu ya familia. Sasa hii familia hii, nuclear family, inawezekana tu kwa Muislamu anapokuwa nje ya mji wake. Lakini wakati huo huo anaweza kuishirikisha familia ile pana zaidi kwa namna yoyote ile katika mambo ya ndani. Kwa hivyo baba nafasi yake si kupeleka posa tu, ana nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo familia ya Kiislamu ni ipi? Ni extended family, yani al-usratul mumtadda, inayoingiza wote hawa. Na ndio tukazungumza katika darasa iliyopita masala ya silatu arrahim, kuunga udugu, kwamba hao wote ni watu wa karibu.
Usimwambie baba yako kwamba anaingilia ingilia mambo yako, yarhamukallah, kwa sababu yale mambo yako ni ya kwake, yale mambo yako ya nyumbani ni ya kwake. Sitaki kuzungumza kisa cha Ibrahim na Ismail alayhim assalam, pindi ilipokuwa sababu ya Ismail kumwacha mke wake ni baba yake Ibrahim, kwa kumwambia huyu si mke, lakini kwa namna ya kibalagha, namna ya kifasaha. Sasa tuelewane kwamba tunatizama ulimwengu kwa jicho hilo. Kisha sasa kuna jamii tumeshajifunza mbili. Tuna hiyo nuclear family ambayo ina baba, mama na mtoto au watoto. Alafu tuna hiyo jamii pana inaitwa extended family, al-usratul mumtadda. Hii ina baba, mama, watoto, ina mjomba, ina shangazi, ina maami, ina bibi, ina babu, na ndiyo jamii ya asili ya Kiafrika vile vile. Leo katika nchi kama vile Marekani, waliobakia bakia ambao bado wanajali ami na shangazi na mjomba ni wale ma Black Americans, kwa sababu ya ile asili yao wanaiendeleza kidogo. Lakini hawa wengine waliobaki, mzee ukishakuwa mtu mzima, hufanyi kazi yoyote na huna mali yako ya kuajiri watu wakutunze, mtoto mwenyewe au serikali ndio wanaofanya kazi ya kukubeba wakupeleke katika nyumba za wazee. Kwa hivyo wale waliokuwa katika nyumba za wazee katika nchi zilizoendelea na baadhi ya nchi zetu za Afrika kama Afrika ya Kusini, usidhani kwamba hawana watoto, bali ni ustaarabu huo, ni aina ya ustaarabu ambao wewe na mkeo mnatosha. Huyu mzee tayari ni limao, tumeshalikamua limekwisha maji, tunatakiwa tulidampu. Wapi? Anapelekwa kwenye nyumba za wazee. Hakuna extended family. Lakini Kiislamu atakuja pale akae kwako, na Qur'ani ikasema kwamba ikiwa wazazi wako wawili, mmoja au wote wawili au kilahuma, wamefikia uzeeni, wakawa nyumbani kwako unawatunza, fala taqul lahuma uffin wala tanharuhuma, usiwaambie hata neno uff, kwamba wanakuchosha. Sasa ni wakumtoa juani ukamrejesha, ni wakumnyoa nywele, ni wakumwogesha, ni wa kwako. Lazima umweke pale nyumbani kwako wewe. Hivi ndivyo aya za Qur'an zinavyosema kwamba anapofikia utu uzima mzee wako, na sasa wewe ndio unayemtunza, adabu na heshima ziwepo, na usimkemee wala usimgunie. Na Mtume akasema, lau kama Mungu angetambua jambo lililokuwa chini ya kumgunia mzee, chini ya kusema ufi, basi pia angelikataza. Ile tu kunung'unika kwamba na huyu mzee bwana akazidi, hata kama hukusema, moyo wako kuzungumza, lile tu inatosha kwamba ni dhambi kubwa sana. Nakumbuka katika moja ya hutuba, sikumbuki ni hapa au ni wapi, tuliwahi kuzungumza juu ya mtoto aliyechoshwa na mzazi wake, amechoshwa kumtunza, akamtengenezea sanduku, akamtia ndani ya sanduku, akamchukua akampeleka katika eneo ambalo lina kina kirefu, ili amtupe yule mzee aondokane na dhiki. Mzee yule akamwambia mwanaye, kabla hujamtupa na ombi moja, naomba chukua hizi mbao zote za hili sanduku unitupe bila sanduku, kwa sababu kesho watoto wako watakapotaka kukutupa watakosa mbao. Kwa Sababu maisha duniani ni deni. Kama tadinu tudanu. Tumesema maisha ni mwangwi. Ukitoa sauti, ukisema mbwa inarejesha mbwa. Haya ndio maisha. Ukisema zuri linarudi zuri, ukisema baya linarudi baya. Hiyo ndio kanuni ya maisha. Kwa tunasema maisha duniani ni mwangwi. Sasa familia ya Kiislamu ni ya sampuli hiyo, na kila mmoja katika sisi aombe kwamba kama bado wazazi wake wako hai, ifikie mahala kwamba atawatunza, angalau apate sehemu tu ndogo katika yale ambayo wao walimfanyia. Kwa sababu Mungu atufundisha dua, anasema waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani, ewe Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi, warehemu waonee huruma kama walivyonilea nilipokuwa mdogo. Na ukitizama aya hii ukitadabbur, Mungu akusema waqul rabbi irhamhuma kama rahimani saghira, kwamba warehemu kama walivyonirehemu, waonee huruma kama walivyonionea huruma. Hapana, kama walivyonilea, kwa sababu malezi yalikuwa ndani yake yana huruma. Sasa kwa nini wao ukose huruma? Hii ni ya familia ya pili. Ya tatu inaitwa single parents family. Hii familia imeshaanza kuwepo katika jamii ya Kiislamu. Mwanamke yeye hana shida ya mume, ana shida ya mtoto tu. Kwa hivyo wakati anapotaka mtoto anachagua mwanaume wa kuzaa naye. Akishamaliza kamaliza shughuli, yeye na mwanaye tu, wala hataki mume. Siku atakapotaka wa pili atatafuta mwanaume vile vile. Yani amekuwa yeye anatafuta tu mtu wa kuproduce basi, lakini anasema hataki dhiki ya mwanaume, anataka uhuru na mwanaye. Waislamu hao wapo hawapo? Wapo wengi, yarhamukallah. Sasa si ustaarabu wa Kiislamu. Kwa hiyo familia ambayo ina baba na mtoto tu au mama na mtoto tu sio familia ya Kiislamu. Hata kama mwenzako amefariki, unatakiwa haraka uongeze, uoe mwingine, au kama ni mwanamke uolewe. Ndio Kiislamu. Nikaha si sunna ya Mtume, na Mtume akasema man raghiba an sunnati falaysa minni, asiyeitaka sunna yangu si katika mimi. Sasa kusema mimi kuanzia leo sioi tena, mimi kuanzia leo siolewi tena, ni sunna ya Mtume? Kwa hiyo lazima watu waishi pamoja, lakini familia iwe kubwa. Kwa haraka haraka. Sasa ustaarabu wa dunia leo hii umeshatuletea hiyo single parent family na umetuletea hiyo nuclear family, lakini unaendelea. Hata ile familia ambayo ni ya baba mama na mtoto au watoto, maisha ya kijamii yamewafanya wasiishi pamoja. Vipi? Kila mtu na 50 zake. Akitoka baba asubuhi na mama asubuhi, wote wanakutana jioni. Kweli si kweli? Wanakutana jioni, na wakikutana jioni usiku, si kwamba wanakesha. Vyovyote watakavyokaa ni masaa mawili matatu manne, watalala pakikucha. Kwa hiyo mume anakaa muda mwingi na nani? Na sekretari, na wafanyakazi wenzake, na mke vile vile, na bosi wake na nini. Kwa hiyo muda mrefu unatumika nje ya family. Watoto imma waachiwe mfanyakazi na imma wapelekwe katika baby nini wanasema nini ile care, baby care, vituo vya kutunza watoto, wanasema care, vya kujali. Kule ameajiriwa mtu na kuna maziwa na kuna uji na kuna vitanda. Wewe unatua mzigo wako pale, unakuja kuchukua jioni. Kafundishwa nini, kafanywa nini, hayakuhusu. Wewe unakuja kuchukua mzigo wako, kesho unaupeleka. Na hizi senta zimeanza kuwa nyingi sana na zinakuwa. Marekani Mzozo uliokuwepo katika siku zilizopita ni baina ya kwamba serikali ndio ibebe jukumu hilo au wabebe wazazi. Wananchi wa Marekani wanapigania kwamba serikali ibebe mzigo wa kulipa zile senta, kwa sababu ziko nyingi sana. Baba lazima atoke, mama lazima atoke, mtoto akakabidhiwe kule. Na hizi kazi hizi za kukutana jioni tu, na kwamba wewe mwanamke ukishajifungua unapewa likizo kidogo ya maternity kama wanavyosema, basi huwezi kuzaa kila baada ya miaka miwili, unaweza ukafukuzwa kazi kwa sababu likizo zako nyingi. Kwa hivyo ina limit hata uzazi. Zile kazi za kisasa zina limit uzazi. Sasa kuna familia ingine inaitwa lesbian families. Lesbian families. Hii ni familia rasmi katika baadhi ya maeneo, familia ya mwanamke na mwanamke. Tutaiona ni ya ajabu, lakini itakapoingia ikakita itakuwa ya kawaida. Kwa hivyo mwanamke mmoja anajitambulisha kama mume, yeye ndio anayeoa, na mwanamke mwingine anaolewa, kisha wanaishi kama mume na mke, na wanatambulika kwamba ni haki waishi hivyo. Inaitwa pia ni familia. Hii ni muundo wa familia. Wakitamani sana mtoto, basi wataenda kuchukua mtoto wa kumtunza waishi naye. La, wasipotamani wataishi maisha yao yote hivyo. Haya kwetu yapo, lakini hayajarasimishwa. Yapo lakini hayajarasimishwa. Na ustaarabu wa kimagharibi unajaribu kwa nguvu zote kuyarasimisha. Wengine wamejitokeza katika vyombo vya habari, tena la kusikitisha kabisa, wengi ni Waislamu ambao wanaoa wanawake wenzao au wanaolewa. Na kwa kufuatilia vyombo vya habari imekuwa sasa mwanamke ni mke wa mtu, lakini ana rafiki yake mwanamke mwenzake, wanaishi maisha hayo kwa siri. Ule ushoga wao umewafikisha pale, yani ule ushoga kwa maana ya urafiki. Sasa wenzetu tayari ni muundo katika miundo ya familia, unaitwa lesbian family, familia ambayo mwanamke na mwanamke wanaoana, wanaishi vipi kule ndani wanajua wenyewe, na lile wanaolifanya kwa Kiarabu linaitwa musahaqa, ni haramu katika sheria za Kiislamu. Tumalize kwa leo kwa kutaja aina nyingine, muundo mwingine unaitwa childless family. Huo ni muundo wa familia ambao tunao sisi sasa hivi. Watu wanataka waoane lakini hawataki watoto. Nataka waishi tu hivyo, watoto hawana shida nao. Si kwamba wana matatizo hawajapata mtoto, la. Ile kero ya watoto hawataki. Wao wanachokifahamu katika ndoa ni starehe tu. Wenzetu wamefikia hivyo kwamba mwanamke hataki kuzaa na mwanaume hana shida na watoto, wameamua waishi tu kama mume na mke kwa ajili ya starehe tu mpaka wazeeke. Siku moja nilikutana na mzee mmoja wa kizungu, mzee wa Kiingereza. Alikuwa ni mtalii. Nimetoka airport kuchukua watu, na yeye akauliza mnakwenda Arusha? Tukamwambia ndio, akaomba lift. Ana miaka 60 na namwambia unafanya kazi gani kule Uingereza? Anasema mimi ni dereva wa magari makubwa. Una watoto wangapi? Anasema sina mtoto. Una mke? Sina mke, nilikuwa naye tukashindana. Una mpango wa kuoa? Anasema sina mpango huu. Kisha akaniambia ndio unaniona mimi kwamba naamua mimi nikipata likizo yangu mimi natembea dunia.
Nazunguka huku na kule na nini, likizo ikiisha narudi kazini. Huyu akishazeeka serikali inamdampa kwenye nyumba za wazee, na yeye amekubali maisha hayo. Huu ni utamaduni, na tunavyolalamika katika mambo ya kimaisha, tutafikia mahala tuamue kwa mimi bwana tena kuoa staki. Ukihitajia starehe hiyo unamtafuta ibilisi mwenzako, unamaliza starehe yako, unaendelea na maisha. Tutafikia hapo. Sasa hii ni aina vile vile ni muundo wa familia ambao watu hawataki watoto, wanataka waishi tu wapate zile starehe zao mpaka wawe watu wazima, lakini kero ya watoto hawataki. Ndugu zangu, leo tutakomea hapa insha Allah. Katika darasa yetu ijayo tutaendelea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.